Kwa hiyo hadithi ya kwanza ni hadithi ya 1188, inasema kuwa wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man qama Ramadan, yule ambaye atakayesimama kusali kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan, hali ya kuwa ana imani madhubuti, wahtisaban, na hali ya kuwa ametia nia njema ya kulipwa na Mwenyezi Mungu, ghufira lahu, basi yeye atasamehewa ma taqaddama min dhambihi, yale ambayo yaliyotangulia au yale ambayo aliyoyatanguliza katika makosa yake. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo utakuta hadithi hii kama alivyozungumza wanawachuoni kuwa ni ushahidi ya kuwa madhambi yatakayofutwa ni madhambi madogo madogo ambayo ni haki ya Mwenyezi Mungu, siyo haki ya waja. Hauwezi kwenda kuiba cha mtu, kudhulumu cha mtu, halafu ukaenda kuswali salatu tarawih, halafu swala ile kwamba itakufutia dhambi lile. Dhambi lile litakuwa liko pale pale mpaka yule bwana umrejeshe kitu chake, umpe haki yake. Kwa hiyo madhambi haya yanayofutwa ni yale madhambi madogo madogo ambayo madhambi hayo yametaalaki na Mungu, sio ambayo yametaalaki na waja. Ukimkosea Mungu katika madhambi hayo madogo madogo, ukiswali swala hii basi yatafutwa kwa swala hii. Lakini huwezi kunyang'anya cha mtu, kuiba cha mtu, kumdhulumu mtu, halafu ukaswali swalatu tarawih kwamba wewe dhambi yako itafutwa kwa wewe kuswali swala hiyo. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, na kutokamana na huyo huyo Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuraghibu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwahimiza fi qiyami Ramadhan, katika kusimama kusali katika Ramadhan, min ghairi an yaamurahum fihi, bila yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwalazimisha katika kuswali hiyo salatu tarawih, biazimatin, kwa wao kuazimia kwamba ni lazima mswali na msiposwali mtakuwa hivi. Fayaqulu, Mtume akisema, man qama ramadhana imanan, yule ambaye atakayesimama kusali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani, wahtisaban, na kutia dhana njema ya kulipwa na Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dhahiri